Tunajiunga na Ramadhani Mvungi, yeye anazungumzia kuhusiana na usafirishaji wa mazao ya kilimo na mboga mboga na matunda kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19. Pamekuwepo na hiyo hali ya baadhi ya wakulima ambao walikuwa na masoko katika nchi za Ubelgiji, nchi za Ujerumani, nchi za Ufaransa, barani Ulaya kwa ujumla, ambao walikuwa wakisafirisha mboga mboga na matunda ambazo wanazalisha. Baadhi yao wameshindwa kufanya hivyo, lakini tumeshuhudia hivi karibuni ndege kubwa kutoka Ethiopia ikiwasili katika jiji la Arusha kule ikisafirisha mboga mboga hizo na matunda katika utaratibu maalum kwa tahadhari kubwa sana. Lakini tutafahamu mengi kuhusiana na hali hiyo hivi sasa ya usafirishaji wa mazao ambao kwa kiasi kikubwa wazalishaji wa mboga mboga na matunda wametikiswa kidogo, uchumi wao umetikiswa. Lakini Jacqueline Mkindi, yeye ni afisa mtendaji kutoka taasisi inayosimamia wazalishaji wa mboga mboga na matunda, atatufahamisha baada ya kuzungumza na Ramadhani Mvungi. Karibu sana Ramadhani Mvungi, tueleze kwa kina kuhusiana na yale umetuandalia kwa Arusha.
Kwanza nashukuru sana kwa kututembelea na kutupa fursa ya kuongelea hasa athari ama maendeleo ya sekta ya horticulture kwa ujumla ukilinganisha na biashara ya dunia inavyokwenda. Agriculture kwa ujumla wake imepata shida kidogo, imepata shida kutokana na changamoto za COVID. Na horticulture niseme kwamba ni mojawapo pia sekta ambazo zilipata mtikisiko kama tu sekta nyingine zote za uchumi, na hasa ukiangalia kwamba sisi we are export oriented, tunauza mazao mengi nje ya nchi. Kwa hiyo hata wakati wenzetu wame lockdown kule, ingawaje kwamba sisi huku tulikuwa tunamshukuru Mungu kwamba biashara ziliendelea na mambo yaliendelea kama kawaida, lakini tuliathirika hasa kwenye zile nchi ambazo tumekuwa tukipeleka bidhaa zetu. Sasa eneo la kwanza ambalo sisi tumeathirika ni kwenye export. Kuna masoko mengine ambayo kwa mfano kama utakumbuka mwezi wa pili kila mwaka huwa sisi tunakwenda kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa kule Germany, Berlin. Na kule lengo letu kubwa ni kwenda kutafuta masoko. Kwa hiyo unakuta tunakwenda na wataalamu wetu na wafanya na makampuni mbalimbali ambayo yanatafuta masoko kule ya kimataifa. Na mwaka huu tulifanya mambo makubwa sana. Tulikwenda na kampuni kadhaa, zaidi ya kampuni 15. Na kampuni nyingi zilipata masoko ya kuanza kupeleka mizigo yao. Sisi pia kwa kupitia kampuni zetu za biashara tulipata biashara ya kupeleka mizigo kwa kupitia kampuni yetu ya logistics, lakini vile vile tulipata biashara ya kupeleka mazao mbalimbali hasa kwenye nchi kadhaa, sio EU tu, lakini vile vile Dubai na nchi nyinginezo. Sasa baada ya tatizo hili la homa ya mapafu, utakuta kwamba watu wengi ambao tulikuwa tumeshaanza kuongea nao, wengi ambao tayari walishakuwa wameshaonyesha moyo wa kuanza kununua kutoka kwetu, tulishindwa kuendelea kunegotiate nao biashara. Kwa hiyo kwa sababu ya hizo lockdown kwenye nchi zao na hasa nchi za Ulaya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, niseme kwamba hili tatizo liliathiri mikataba ya mauzo ambayo tayari tulikuwa tumeshaanza kuendelea nayo. Hilo la kwanza. Lakini pia kwenye eneo la uzalishaji sasa, kama wakulima hawana uhakika sana wa kuuza, na hasa pia kuliingia hofu, watu wengine walishindwa kwenda hata mashambani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile iliathiri pia uzalishaji kwa namna moja au nyingine. Na eneo lingine ambalo kwa kweli lilitutikisa kidogo ni eneo la usafirishaji. Kama unavyojua katika hii shughuli ya hii changamoto ya COVID, eneo la usafirishaji pia lilitikiswa sana, na hasa pale ambapo ndege zote za mizigo na ndege za abiria zilipositisha huduma duniani, sio Tanzania tu, kimataifa, duniani kote. Kwa hiyo tulikuwa pia ni miongoni mwa sekta ambazo kwa kweli lile eneo lilitutikisa. Na hasa ukiangalia kwamba mizigo mingi kwa mfano sisi tunasafirisha kwa kupitia viwanja vyetu, lakini vile vile tunapitia viwanja vya Kenya. Kwa hiyo tuliathirika mpaka pale ambapo tulikuja na mkakati kabambe sana kwa kupitia kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo Taha Fresh, lakini vile vile kwa kupitia wadau wetu wengine ndani ya sekta tukaweza kupambana mpaka tukaleta ndege ile ya mizigo. Kwa hiyo mpaka pale tulikuwa tuna mtikisiko sana wa kupeleka mizigo, na mizigo mingi iliharibika kabla ile ndege Kuweza kuja hapa nchini na kunyanyua mizigo yetu. Kwa hiyo tulipata shida kidogo ya kufikisha mizigo, kuharibika kwa mizigo mpaka hapo tulipoweza kusolve hilo tatizo.
Changamoto hizi ambazo umetuainishia ni kwamba zimesababisha hasara kubwa sana kwa wakulima, lakini jitihada ambazo mlizifanya kupitia Taha Fresh na kuweza kuleta ndege za mizigo hapa nchini Tanzania kupitia kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA. Je, ndege hizi ziliweza kukidhi mahitaji yenu hasa kupeleka mizigo hii ya horticulture kutoka hapa nchini kupeleka katika masoko ya nje ya nchi?
Kwanza kitu kimoja ambacho labda tunatakiwa tuelewe ni kwamba sisi tunauza masoko kwenye nchi kadhaa. Yaani bidhaa zinazotoka hapa Tanzania za horticulture, mboga hizi, maua pamoja na matunda, zinakwenda kwenye nchi mbalimbali. Ulaya pamoja na maua yetu pia yanakwenda mpaka Marekani. Na vile vile kuna bidhaa ambazo zinakwenda Middle East. Kwa hiyo tulipambana tukaweza kuleta ndege hiyo ya mizigo Ethiopian Airlines, na baadaye KLM pia nao walirudi kuweza kunyanyua mizigo yetu. Mwanzoni ilikuwa ni fursa kubwa na tuliweza kutatua changamoto hiyo kwa kiwango kikubwa, ingawaje sio kwa 100%. Kwa nini sio kwa 100%? Kwa sababu tulipata route moja tu. Kwa sababu unapo negotiate kwa na airlines kama hizi inabidi uangalie kwanza routes ambazo utapitia kufika kwenye masoko. Sasa sisi mizigo mingi kwa mfano inakwenda UK, inakwenda Germany, inakwenda Austria na vitu kama hivyo. Sasa tuliweza tu kunyanyua mizigo ilikuwa inatoka Tanzania kwenda Belgium, na pale kwa sababu ya network yetu kubwa ya kusambaza mizigo kupitia kampuni yetu ya Taha Fresh, tuliweza sasa kuisambaza mizigo ile kutoka pale Belgium kwenda kwenye nchi mbalimbali. Sasa ile ni ruti moja tu. Kuna wengine wana masoko kwenye nchi nyingine ambazo hayakuweza kuwa serviced na hii line ya transport. Na ilibidi sasa labda tuendelee kutegemea Kenya. Lakini kwa mazao au bidhaa ambazo zilitakiwa ziende kwa mfano Dubai au ziende Abu Dhabi, tulishindwa kabisa, hatukuweza kuleta ndege. Kwa hiyo tulishindwa kuendelea kuservice soko kwa njia ya ndege. Lakini kwa zile bidhaa ambazo tulikuwa tunaendelea kupitia kwa meli, kwa mfano kama maparachichi, tuliweza kufika kwenye masoko ya Dubai. Sasa niseme tu kwamba bado tungetegemea Kenya International Airport Jomo Kenyatta, kwa sababu pale kuna ndege nyingi zaidi ambazo zinakuja na ndege zile pia ni za mizigo. Kwa hiyo na pale ungeweza kufika kwamba kwa sababu ukifika Jomo Kenyatta unaweza ukaenda nchi mbalimbali kwa sababu ndege ziko kadhaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuliweza kutatua changamoto, lakini sio kwa 100%. Kwa mfano kuna wateja wengine ambao bado waliendelea kupita Nairobi. Sasa baada ya pale, kwa mfano mipaka ilivyoanza, kama umesikia juzi juzi hapa, tulipata athari kidogo wakati wenzetu wa Kenya walipofunga mipaka. Sasa wale makampuni ambao bado yalikuwa yanapeleka mizigo Kenya, kwa sababu ya kupita ruti nyingine kufika kwenye masoko yao ya kimataifa, waliathirika kwa kiasi fulani.
Na kwa tunapozungumza sasa, sekta hii ya horticulture inachangia kiasi gani katika pato letu la taifa? Na je, ni sekta ambayo inarudi nyuma, imesimama ama inasonga mbele?
Sisi tunasonga. Sekta ya horticulture inasonga, na niseme tu kwamba katika sekta ambazo kwa kweli pamoja na changamoto mbalimbali, sekta za kilimo ambazo zinakuwa kwa kasi ni sekta ya horticulture. Sisi tunakuwa kwa 11% kwa mwaka ukilinganisha na kilimo kwa ujumla ambacho tunakuwa kwa asilimia nasema chini ya 4% kwa mwaka. Kwa hiyo inakuwa mambo yanaendelea vizuri, ingawaje niseme sio katika speed, sio katika hatua ambayo labda tulitakiwa tukue. Tulitakiwa tuwe tumekuwa zaidi ya tulivyo. Na horticulture inachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye uchumi, hasa kwenye eneo la export earnings, kutengeneza fedha za kigeni, kutengeneza fedha za kigeni. Kwa mwaka sisi sasa hivi horticulture ina generate dola za Kimarekani, sema mwaka 2017-18 sekta hii ili generate dola za Kimarekani milioni 718. Na mwaka uliofuata tukagenerate dola za Kimarekani milioni 764. Tunategemea kama isingekuwa haya madhara ya homa ya mapafu, sekta hii pengine tungekuwa tumesonga zaidi labda mwaka huu. Sasa hatujajua kwa sababu maana hatujafanya mahesabu hapa, lakini lazima tutarudi nyuma kidogo kwa sababu ya haya madhara. Kwa hiyo na hatujaridhika Hatujaridhika na hii fedha tunaosema kwamba tuna generate. Tuna mpango sisi, ukiangalia kwenye mikakati yetu sisi kama TAHA, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusupport, tunaendelea kufanya kazi kwenye hii industry na tuhakikishe kwamba tuna generate mapato kwa nchi ya zaidi ya dola milioni 2 mpaka milioni 3 in the next few years. Ndio kitu ambacho tunapambana nacho sasa hivi.
Mnakadiria imeajiri watu wangapi?
Sekta hii nasema eneo lingine ambalo sekta hii ina manufaa ni kwenye ajira, hasa kwa vijana na wamama. Naweza kusema sekta ya horticulture imeajiri zaidi ya watu milioni 4,500,000, yani sema 8% of the population, 8% ya population ya Tanzania imeajiriwa kwenye tasnia ya horticulture, na 60% ya hao ni vijana na wamama. Kwa hiyo kwenye ajira pia sekta inafanya vizuri, lakini vile vile kwenye masuala ya kujenga taifa lenye afya, huwezi ukaongelea lishe, huwezi ukaongelea afya njema, huwezi ukaongelea food and nutrition security bila kuongelea mboga na matunda. Umeona bwana? Kwa hiyo pia kwenye kutekeleza azma ya taifa ya kufikia vile viwango vyetu tulivyo, malengo yetu tuliojiwekea ya usalama wa chakula na lishe, sekta ya horticulture inashiriki kikamilifu. Mazao mengi sana yanaweza yakazalishwa kwenye nchi yetu kwa sababu ya hali yetu ya hewa, lakini vile vile kwa sababu ya udongo wetu ambao ni mzuri sana kwenye kanda zote, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya kati, mazao mengi yanaweza yakalimwa. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa hivi tumejaribu kutokana na tathmini tuliyofanya ya masoko, kwa sababu tunaongelea kilimo biashara, niseme kwenye minyororo ya thamani ambayo inauzika sana, mazao haya yanauzika sana kwenye masoko yetu ya ndani, lakini vile vile masoko ya kanda na masoko ya kimataifa. Zao la kwanza tuseme kwenye group, kwa sababu horticulture ina makundi kadhaa. Tuanze na kundi la matunda. Kwenye kundi la matunda sasa hivi uwekezaji mkubwa nasema uwekwe kwenye maparachichi kwa sababu ya faida zake, lakini vile soko lilivyo kubwa la parachichi, kwenye passion, lakini vile vile kwenye mananasi na maembe. Na sisi pia tunatoa utaalamu kwenye uzalishaji wa vitu kama hivyo, na kuna wengine pia ambao wanatoa utaalamu wa uzalishaji. Kwenye upande wa mboga tumegawanya pia kwenye makundi mawili. Kuna eneo tunaliita high volume, yani yale mboga zinazalishwa kwa wingi na uuzaji wa wingi, kwa mfano vitunguu, nyanya na hoho. Hayo pia ni mazao ambayo yanauzika sana kwenye masoko ya ndani na masoko ya kanda. Lakini vile vile tunapoongelea high value vegetables, ni yale mazao ambayo ni mboga ambazo zinauzika sana kwenye masoko ya kimataifa. Kwa mfano French beans, maharage machanga, baby corns, mahindi machanga, baby carrots, vile vikaroti vitoto, vikaroti vichanga, lakini vile vile na peas au manjitot. Na eneo lingine ambalo tunabidi tuliipa kipaumbele zaidi pia ni kwenye spices and herbs. Na kwenye spices tunazo nyingi sana, yani tunasema viungo na herbs hizi.
Viungo.
Herbs nyingi zinatumika sasa hivi kama kutibu, lakini viungo vingi kwa mfano vinatumika pia sana kwenye masoko na vinahitajika sana kwenye masoko ya kimataifa. Kwa mfano niseme herbs ni kama mint, ni kama chives na nyinginezo kama hizo. Viungo ni kama cloves, cinnamon, black pepper, vyote hivyo vinazalishwa Tanzania. Na eneo la tatu, eneo lingine, group lingine ni kwenye roots and tubers, na hapa ni viazi. Viazi vya aina zote, viazi mviringo, lakini vile vile na viazi lishe vinahitajika sana kwenye masoko ya ndani, masoko ya kanda na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo niseme tu, sisi tuko tayari kutoa utaalamu wa jinsi gani ya kufikia masoko, lakini vile vile jinsi gani ya kuzalisha na jinsi gani ya kukidhi viwango vya hayo masoko.
Janga la Corona kwa ujumla wake limetoa funzo gani katika sekta ya horticulture, na baada ya hapa nini kinachofuata?
Niseme tu kama limetoa mafunzo mengi. Limetoa mafunzo mengi sana hasa kwenye masuala ya risk management, kwenye kilimo kwa ujumla wake, kwamba tujipange vipi kwamba jambo kama hili litakapotokea tena tunaweza vipi kuendelea kufanya biashara ukiachilia mbali changamoto tunazokutana nazo.
Na pia eneo lingine ambalo sisi limetufundisha sana ni eneo la negotiation. Tena ile yani mijadala hii ya kibiashara, kwamba pamoja na kwamba changamoto ni kubwa, unaona kwamba labda dunia nzima imesimama, lakini biashara inatakiwa iendelee. Sasa ubaki ulie, ubaki ushangae, ama uthink and act na uact outside the box. Kwa hiyo hilo sisi limetufundisha sana, na hasa wakati ule tukitafuta ndege ya mizigo, haikuwa rahisi kwamba sekta nzima inakuambia kwamba bwana, ni lazima tusafirishe pamoja na yote. Kwa hiyo ilitufundisha skills nyingine hata za negotiation, hasa unapokuwa kwenye critical times, ni jinsi gani unatakiwa uengage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imetuachia mafunzo makubwa sana hii ili changamoto. Na vile vile mimi niseme imetusaidia pia kuona uhitaji wa kila mmoja, hasa partners mbalimbali, kwa sababu tunawahitaji pia wadau wetu wa maendeleo ambao wengine wakati tuna negotiate ujio wa ndege hii, wengine kwa mfano walitujia wakatuambia sisi tuko tayari kwa support kwenye revolving credit baada ya kuwatafuta air freight revolving credit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitajiana sana, government, private sector na nchi na nchi, tunahitajiana sana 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 kwenye masuala kama haya ya kibiashara. Na mikakati gani sasa sisi tunayo ya kusonga mbele? Nimesema mwanzo kwamba Tanzania ina fursa kadhaa na tayari sisi tulishaanza kuongea na masoko kadhaa, na ili kubadilisha hali halisi ya sekta ya horticulture Tanzania ni lazima tuweze kufungua masoko zaidi kwa wakulima. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na mikakati yetu ya kusonga hata baada ya mipaka labda kufunguliwa, hali imeshakuwa shwari kuu, kinachofuata sisi ni kuendelea na mikakati kabambe ya kufuatilia masoko ndani na nje ya Tanzania, kuhakikisha kwamba Tanzania ina conquer the big market share, yani tunapata market share kwenye masoko ya Ulaya, masoko ya Middle East, lakini vile vile masoko ya kikanda, na vile vile kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan wadau na serikali kwa kupitia Wizara ya Kilimo, lakini vile vile Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Uchukuzi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo stahiki kabisa ya kuweza kutoa mizigo mazao yetu kutoka Tanzania kwenda kwenye soko lolote duniani. Kwa sababu kimojawapo ya vitu ambavyo vinatuathiri kama Tanzania ni kusema kwamba ni zile mifumo hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasafirisha na tunafikia kwenye masoko, na kuwa na the right platforms ama institutions ama structures, na sisi tunajaribu kuwa pia players. Ndio mojawapo ya mkakati. Kama sasa hivi off-takers labda ni wachache wa kunyanyua mizigo ya Tanzania kupeleka kwenye masoko duniani, tumepata masoko labda watu ni wachache, hawana capacity kubwa ya kunyanyua mizigo. Sisi wenyewe sasa hivi tumejikita katika kununua na kuuza. Hiyo ni mkakati mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kule na wadau wa sekta, tuna negotiate deals za masoko na exporters, lakini vile vile sisi na sisi tumeingia kwenye biashara hiyo kabisa kwa kupitia makampuni yetu. Hilo ni moja. Lakini la pili, ili kuuza kwa uendelevu ni lazima uweze kukidhi mahitaji ya masoko. Ni lazima kwenye upande wa viwango, kwenye upande wa volume na quality kwa ujumla. Sasa tumekuja na mkakati kabambe sana wa kuhakikisha kwamba wakulima wetu lakini vile vile wasafirishaji wanawezeshwa kwa njia rahisi kufikia viwango vya masoko, yaani masuala yote ya audit, masuala yote ya certification na masuala yote ya accreditation. Na hilo tumetengeneza vehicle kabisa, very local organization ambayo iko chini ya TAHA, ambayo yenyewe inahusika moja kwa moja na masuala tu ya food safety na food quality na quality assurance, vitu kama hivyo. Kwa hiyo GreenSet ipo, ni kampuni ambayo imeundwa na TAHA na sasa hivi tunapokea vibali mbalimbali. Tuko katika kupata vibali mpaka vya kimataifa, kuwa ni wawakilishi wa viwango vya kimataifa katika kuhakikisha kwamba viwango hivyo vinawafikia na wakulima wetu wanavifanyia kazi kwa bei nafuu, kwa sababu huko tunakotoka ni kwamba Mtu akitaka kuwa accredited na Global Gap au na standard yoyote, tunategemea auditors kutoka nje ya Tanzania, which ni ghali. Kwa sasa hivi tunajaribu kupunguza makali ya kufikia viwango au masharti ya kuuza kwa kuwa na huduma hizo sasa ambazo mwanzoni zilikuwa zinategemea kuleta watu tunawafanye, sisi kuzifanya wenyewe kwa bei nafuu. Hiyo ni baadhi ya mikakati. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunakwenda vizuri, lakini eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi sana ni eneo la miundombinu. Sasa hivi kwa kushirikiana kwa mfano na wadau wa wenzetu hawa wadau wa maendeleo UNDP, tumeanza kujenga hiyo miundombinu. Kwa mfano Arusha hapa tunajenga collection center. Sisi katikati ya COVID hatukusimama kazi, tuliendelea kuchapa kazi. Kwa mfano tumeendelea kujenga facilities mbalimbali. Kuanzia mwezi wa 3 huu mpaka mwezi wa 4 tumejenga facilities karibu 4. Kilimanjaro tumejenga collection center na tunajenga collection center nyingine pale njia panda Kilimanjaro kwa ajili ya pilipili. Arusha tunajenga collection center nyingine na nyingine tumejenga kwenye mashamba. Kwa hiyo tumeendelea pia kutoa huduma hizi na kujenga facilities hizi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kukusanya mazao yao, kuyahifadhi na kupeleka kwenye masoko. Na tutaendelea kwenye mikoa mingine na mingine. Na kule Zanzibar vile vile tunaendelea pia kujenga facilities kama hizo na kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanaweza kuhifadhi. Na hii itasaidia kupunguza nini? Kupunguza upotevu wa mazao, ama kwa Kiingereza wanasema post harvest loss. Itasaidia sana kupunguza zile levels za post harvest loss.
Shukran sana Ramadhani Mvungi akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya kusafirisha ama uzalishaji wa mboga mboga na matunda, na hasa ikisimamia wakulima wa mboga mboga na matunda, akizungumza mikakati ambayo walikuwa nayo na wakati huu wanafanya nini ili kuweza kuyalinda masoko yao ya nje ya nje. Mimi ni Jamal Hashim, kesho tena nayo ni siku, nikutakia siku njema isiyokuwa na bugdha. Kwa niaba ya wenzangu asanteni sana.